Kikosi cha klabu ya soka ya Yanga jioni ya leo kimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania Bara, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, ambapo Yanga watakuwa wageni wa mchezo huo, huku Dodoma Jiji wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Timu hizi zinakutana katika wakati ambao kila timu ikiwa ina uhitaji wa matokeo, ambapo Yanga katika msimamo wanazidiwa alama nne na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini Dodoma Jiji wao wana alama 16 katika nafasi ya 11 ya msimamo wa NBC. Kwa hivyo timu zote zina uhitaji wa mchezo huo. Katika mazoezi hayo ambayo yalisimamiwa na kocha mkuu wa kikosi hicho Said RAMOVIC, wachezaji wote ambao walisafiri na kikosi kutoka jijini Dar es Salaam wamefanya mazoezi ya pamoja na hakuna mchezaji ambaye ameshindwa kuhudhuria katika mazoezi hayo ama kufanya mazoezi hayo. Kwa maana hiyo kikosi chote kipo tayari kwa ajili ya mchezo huo, na kama unavyoona baadhi tu ya wachezaji, Stephen Aziz Ki kama unavyomuona, lakini pia Ibrahim Bacca walinda mlango nao pia wanaonekana wakifanya mazoezi ya pamoja pale, lakini pia Stephen Aziz Ki naye kama unavyomuona hapo, naye pia anafanya mazoezi hayo. Kwa hiyo mchezo hapo kesho utakuwa ni wa vuta ni kuvute kwa pande zote mbili, hasa ukizingatia matokeo ambayo timu hizo zimekuwa zikiyapata kwa siku za hivi karibuni. Na hapo unavyoona ni nje ya uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, ambapo baadhi tu ya wafanyabiashara wa hapa jijini Dodoma, lakini pia ambao wametoka nje ya jiji la Dodoma wakiwa wametundika jezi za vilabu vya soka hapa nchini Tanzania, hususan vilabu vya Simba na Yanga kuelekea mchezo huo, ambapo wao wanasema wamejiandaa kuwauzia mashabiki ambao bado hawana jezi za timu hizo kama ambavyo zinaonekana hapo. Hii ni BMTV nami ni Kasuri Elias. Siku ya kesho ni siku ya Krismasi na meneja wa mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga Ally Kamwe amesema zawadi itatoka. Ni zawadi gani hiyo? Siku ya hapo kesho tusogee katika uwanja wa Jamhuri Dodoma tuweze kuiona zawadi hiyo ambayo Yanga wao wamesema wataitoa kwa mashabiki zao. Lakini Dodoma Jiji nao sio haba. KOCAHA MAXIME amesema Yanga wanafungika endapo tu wachezaji wake watafata kila ambacho amewafundisha sehemu za mazoezi. BMTV tutakuwa nawe sako tubako katika kuhakikisha unapata burudani hiyo kwa kukuletea matukio yote yatakayokuwa ya kijiri katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mimi ni Kasuri Elias, endelea kufuatilia BMTV kwa taarifa nyinginezo nyingi. Kwa heri kwa sasa.